Watu wengi walishatengeneza kwamba ile kitu hisia au kwamba Coastal hatuwezi kushinda kutokana na mambo yalivyokuwa yanaenda, lakini mechi 10 zilizobaki nyingi timu inaweza kufanya lolote. Lakini kubwa ambalo naweza kusema mechi ya leo tungeweza kupata ushindi wa goli nyingi, lakini tatizo limekuwa leo ilikuwa derby game. Unajua hizi timu za nyumbani kila mtu anamjua mwenzie. Kwa hiyo game ilikuwa haina ufundi mwingi, ilikuwa fitness zaidi. Lakini kwenye kipindi cha mwisho tumefanya mabadiliko mazuri ambayo wenyewe mmeona yamezaa matunda. Na goli zilikuwa mbili kwa sababu kuna goli limekataliwa halina matatizo. Lakini tumesema tulichopata ndio riziki yetu. Sasa tukifungua milango, safari ishaanza.
Wala uwezo wa mastrika wako katika kipindi cha kwanza walikuwa wanakosa nafasi za wazi kabisa. Nini sababu ambayo unadhani inaweza ukaifanyia kazi?
Mimi nasema utulivu kwanza, na ndio maana wanapoteza nafasi. Lakini mimi nasema mwalimu alikuwa amefanya kazi kubwa akiwa peke yake kabla mimi sijaja. Lakini mimi katika nilipokuja nimegundua kwamba tatizo kubwa timu ilikuwa ina lack stamina. Kwa hiyo nikawa nimefuatilizia swala hilo sana. Kwa hiyo nimefanya mazoezi kwa muda mchache, takriban session 4 kufanya fiziki. Sasa walikuwa ndio tuko kwenye competition period, lakini inabidi tuwe kama kwenye pre-season kutokana na timu jinsi nilivyoikuta. Sasa uchovu waliokuwa nao ndio umechangia kuona kwamba walikuwa kama wazito kutoka kipindi cha kwanza mpaka cha pili kama dakika 20. Lakini hizi last 20 minutes wamecheza kwa nguvu kwa sababu mwili umekunjuka. Sasa nakuahidi tutaanza kazi Jumatatu mpaka Jumanne fiziki. Wiki inayokuja tunakutana na Kagera Sugar, njoo uone kitakachotokea.